Na twende mbio kutafuta mapenzi ya Mwenyezi Mungu na radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, macho yako hayaangalii japokuwa lile analolipenda Allah, masikio hayasikii isipokuwa yale anayopenda Allah, miguu yako hayakupeleki isipokuwa anapopenda Allah, mikono yako, riziki zako, kila kitu, madamu wewe umekuwa ni kipenzi cha Allah. Tena si hapa duniani utapata maisha mazuri, na baada ya hapa akasema mwenyewe Jalla Jalaluhu, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim. Hapa huko wanapokwenda hakuna khaufu, wala hum yahzanun, wanaoacha hapa nyuma hakuna huzni, yatalindwa na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishafika kuwa ni kipenzi cha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwenye sababu kubwa ya kupendwa na Allah ni kuendelea kudumu kufanya amali mzuri japokuwa ni chache.